Hamjambo wa Kenya. Kwa jina naitwa Samuel Sane, niko hapa maeneo ya kijiji kinaitwa Oloosurutia, Kiserian. Hii ni Kajiado West na niko kwa boma ya mama anaitwa Mama Abby Wanjiku, na ningetaka atuambie shida yake na ambayo imetuleta hapa kwa boma lake, na tutaweza kuyajua kwa mapana na marefu. Mami, salimia Wakenya na uwaambie.
Habari zenu Wakenya wote, mimi ni Mama Abby Wanjiku, ni ama Elizabeth Njeri. Niko hapa kuwaomba usaidizi yenu, mwenye anaweza kuwa na kiguswa tu na Mungu. Pia afya yangu sina afya mzuri na sina uwezo ya yoyote ya kuweza kupeleka mtoto grade 10. Mtoto alikuwa ameperform vizuri lakini uwezo sina. Nawaomba usaidizi yenu mwenye tu anaweza guswa na Mungu atakuwa akimbariki. Nimepitia mingi lakini Mungu tu nikisikana hivi na watu hivi, munisikilie tu mwenye tu atakuwa na uwezo tu ya kutoka hata kwa Mungu. Mungu atakuwa tu pamoja na nyinyi.
Mama Abby, now imefikaje umelemewa na unalea mtoto yako peke yake? Tueleze kidogo angalau tujue, kwa sababu Wakenya wanataka ukweli wote ndio wakusupport. Unajua kuna watu wanalegea, hawataki kufanya kazi. Tuambie ndio tuweze kukusaidia. Pia utuambie uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Aha.
Pia hata nyumbani kwetu kuna matatizo, siwezi hata omba usaidizi huko. Pia kazi ndio hiyo sina, na pia niko na shida ya mwili hivi.
Hamna shida. Na unalea mtoto peke yako
Saa kama saa hii ninalea mtoto peke yangu,
kwa nini?
Mzee alitoroka.
Okay. Hatutaingia kwa undani kwa hiyo, na tunataka utuambie Abby amepata marks ngapi na alisomea shule gani na unataka aende kusomea wapi? Tuambie.
Abby alipata marks 53 na alikuwa anasomea Oloosurutia Primary na alikuwa kwa saa hii alikuwa aende Enoomatasiani Girls.
Na ako tayari kwenda
Hayuko tayari,
kwa nini?
hakuna hiyo uwezo.
Na sasa unahitaji pesa ngapi ili mtoto aende asomee Enoomatasiani Girls Senior School? Tuambie, kwa sababu lazima kuna kiwango. Ni ngapi?
Lazima tuangalie kwa barua.
Okay, ni sawa. Sasa acha nipatie my sister atuambie, sababu anakujua kidogo, atuambie ama namna gani, tuambie ndio Wakenya wajue, hatutaki kufanya mambo ya ukora, waseme tulikuwa tunachangisha pesa ambayo si halali. Tuambie my sister.
Okay, kwa majina ni Ann. Ninashukuru Mungu kwa nafasi hii na kuwa katika familia hii ambayo ni familia sikuwa naijua, siifahamu, lakini on Friday nilipata simu kutoka Oloosurutia Primary School kuhusu Abby na nikaelezewa shida ambazo anapitia. So nikawa na ile tu moyo wa kutaka kujua Abby ni nani. Nikaambia mwalimu amwelekeze mahali niko na tukapatana na Abby on Friday. Niliposikiliza story ya Abby iliniguza kabisa, maana aliniambia kuna pesa ameweza kusave 700 na akaniambia amepata kununua vitu ambazo zinahitajika shule. Alikuja na barua za Enoomatasiani Girls na akanionyesha requirements ambazo zinahitajika na akaniambia amepata kununua vitu kadhaa ambazo alikuwa anazihitaji. So hilo jambo liliniguza sana kwa sababu ya msichana wa age ya Abby angenunua vitu zingine snacks na afurahie, lakini kwa sababu ni mtoto ako na destiny kubwa hangefanya hivyo. Na kutoka hapo nikafikiria ninaweza saidia Abby aje. Kwangu binafsi singeweza kumsaidia peke yangu, Na nikamtia moyo ya kwamba tutaweza na atasoma. Nikaweza kufikia Mheshimiwa Sane, nikampatia story ya Abby ambaye pia na yeye ilimguza na akaniambia itawezekana. So leo tumekuja na Sane kwa kina Abby. It is our first time kukutana na mama yake, hatumjui, na tumepata kusikiliza story yake. So my prayer kwa all Kenyans ni tushikilie huyu mtoto ambaye destiny yake ni kubwa kabisa, na tukifanya hivyo najua Mungu atatubariki kabisa. Hatujali kama ni 10 shillings, 20, 50, any amount ambayo Mungu atakuguza kusaidia Abigail, itakuwa ya baraka kwetu, itakuwa ya baraka kwa familia hii. Mzigo ambao mama Abby amebeba itakuwa mwepesi kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Nilipopitia pepa zile amepewa huko shuleni, school fees inakuja 59,000, alafu kuna uniform inalipwa shule 20,650, na pia kuna requirements zingine personal ambazo zinakuja kama 20,000. So ni pesa mingi sana ikitajwa, but kidogo sana watu wakiungana kwa pamoja na tukiamini Mungu kwa pamoja, kwa sababu kuna mahali maandiko inasema ya kwamba nilikuja kwenu nikiwa na njaa, hamukunipa chakula; nilikuja nikiwa mgonjwa, hamukuniangalia. So wacha tuwe wale kati ya wale ambao Mungu atasema nilikuja kwenu nikiwa na njaa na mkanipatia chakula. So ninajua upendo wenu, ninajua mtakapojitoa tuungane kwa pamoja, destiny ya huyu mtoto haitapotelea, atakuwa wa baraka katika maisha yake, atakuwa wa baraka kwa familia, atakuwa wa baraka hata kwa taifa. Hata sijui mimi ama wewe ni wapi utakutana na Abby wakati mmoja akumbuke, na Mungu atamtumia awe wa baraka pia kwetu sisi. Hatutamtegemea zaidi, lakini ninajua ile mbegu huwa tunapanda kuna wakati tutavuna. Hivi tunaponyosha mikono yetu kubariki Abby, na washukuru in advance, maana ninajua yote inawezekana kwa Mungu. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Kwa imani moja na kwa nia moja, God will command a blessing. Hivi mbarikiwe sana.
Amen. Wacha tupewe naye na my sister hapa, alafu tuende kwa Abby na yeye mwenyewe atuambie.
Kwa majina naitwa Jacinta. Mimi ni neighbor ya Ann. Abby, nilipatanga Abby hapo karibu na job ya Ann. Ann akanielezea story yake. Nikamuuliza, "Kwani umepata msichana?" Akaniambia, "Hapana. Huyu msichana nimepigiwa simu kutoka Oloosurutia. Iko hivi na hivi na hivi. Mama yake hana uwezo, hayuko sawa bado, afya yake haiko sawa, baba yake hayuko." Nikamuuliza, "Sasa unataka tufanye nini?" Akaniambia, "Hapana, huyu msichana anataka kusoma, anataka kwenda shule." Na yeye kulingana na msichana, kuna ile alikuwa na 700 na alikuja na zile vitu zenye alikuwa amenunua kule, kuna bucket, kuna tu vitu kadhaa alikuwa amenunua nunua. Sasa yeye venye alikuja akasema, "Mimi niko na hii na ninataka mnisaidie, juu ninataka niende shule na mama yangu hana uwezo." By all means, hata tukijaribu mama yake hataweza.
Yes.
Tukitegemea mama yake, msichana hatasoma. Mtoto anapotoka kwa tumbo ya mama yake anakuanga wa community.
Yes.
We as Kenyans, wherever we are, ninawaomba, ninawasihi we give a helping hand to Abby.
Yes.
She's our future tomorrow. Hatujui na yeye after leo, after amemaliza shule, after ashakuwa mkubwa, tujui na yeye atafanya mangapi.
Yes.
Sasa ni tumshike, naomba tumshike mkono, tumshikilie, aingie shule kama watoto wale wengine. Na tunapokuwa baraka kwake, naye Mungu kuna ile baraka yenye ametuagizia, nayo tutaipokea kwa ukamilifu.
Kweli. Amen.
Ninaomba Kenyans wote pahali mko, kwa niaba ya Abby na kwa niaba ya mama yake, tunaomba tumshikilie. By Wednesday, God willing, akuwa ameingia shule, aendeleze masomo na wale wengine.
Yes.
Na tukifanya hivyo,
Yes.
Mungu atatubariki.
Abby, tusalimie, uambie Wakenya shida yako yote na ungetakaje, na utuambie ulisave pesa kutoka wapi.
Sawa.
Kwani ulikuwa unaenda kibarua? Sawa basi, tuambie.
Habari zenyu wa Kenya na kila mtu ambaye anasikia. Langu ni kushukuru kwa wakati huu. Kwa majina ni Abby Wanjiku na nina matumaini ya kusoma. Kwa sasa sina uwezo wa kusoma kwa sababu Mamangu kiafya hayuko poa na hata uwezo hana. Na ningefurahi sana kuona nyi wa Kenya ule ambaye ataguzwa akitoa kile kidogo ambacho ako nacho na Mungu atamrudishia kwa wingi. Ningefurahia kusoma kama wanafunzi ambao tulikuwa tukisoma nao ambao saizi wako shule na kuendeleza na masomo yangu. Ule ambaye ataguzwa tu kwa shukrani, nitashukuru sana ukitoa kile ambacho uko nacho. Biblia inatuambia what you have give to those who don't have, and what you will need God will give it to you. Nitashukuru sana kwa usaidizi wenu ambao natumai mtatoa.
Na ulipataje hii 700? Hiyo nataka kusikia uliipataje na umemanage aje kusave? Niambie.
Since November, while I was doing my KJSEA examination, which I go, I sometimes help the kitchen women to wash the utensils, and they give me a little and I keep it as my savings. When I came to realize that my mother is in stress about how I will learn, I decided to use my savings and buy what I will need as a personal item. I decided to support her financially with what I had. And not only support her financially, I supported her even in prayers. Till now, I'm continuing with prayers, and I know God will help you and talk to you too. Help me go to school and learn like other children.
Aha, good. How old are you?
I'm 15 years old.
And you are working? Ulikuwa unafanya kazi. Unajua ni child labor. Hmm? Anyway, tuache hayo.
Yeah.
Ndio mfikiria kutafuta Enoomatasiani.
Yeah.
Okay, good. I wanted to be clear ndio Wakenya wajue isikuwe ni mambo tunafanya ya ukora. Hiyo sipendi. Wakenya wenzangu, mmesikia story ya Abby alivyo save 700 shillings kutoka akienda kuosha vyombo na ile amepewa kidogo na mama yake. Mama yake hayuko sawa kiafya, hata ametuambia, na kuna watoto watatu, ameachwa na mtoto lazima aende shule. Mimi naomba Wakenya wenzangu, let us support Abby. Ni Abby, nimesema Abby. Let us support Abby aende Enoomatasiani Girls Senior School afanye grade 10. Whatever little amount you have, kile kidogo unacho, kuanzia 50 bob, 20 bob, 30 bob, 100, 200, 500, 1,000. Hata kuna mwingine atasema wacha nilipe 5,000 ama nilipe the whole year school fees. Chochote kile Mungu atakubariki nacho, wacha huyu mtoto asikae nyumbani tena. Leo ni tarehe 26 na bado ako nyumbani na amepita vizuri sana. Na Enoomatasiani Girls ni national school.
Yeah.
Na imagine anaenda kusomea huko. Tusimwachishe kusoma ama maono yake yadidimie. Mimi nataka tu tumsupport popote pale hii video itakupata. Tutaweka M-Pesa namba ya mama yake na tutaweza kumpeleka huyu mtoto wetu shule. God bless you so much as you do so, na Mungu akubariki sana. Thank you.
Yes. Okay.